Maseneta wamekosoa waziri wa afya Aden Duale kufuatia matamshi yanayodaiwa kuwa ya kikabila yaliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, wakionya kuwa yanaweza kuchochea migawanyiko huku nchi ikielekea uchaguzi mkuu. Seneta wa Narok Ledama Olekina, mwenzake wa Kitui Enoch Wambua na seneta wa Garissa Abdul Haji wametaka Duale awajibishwe kupitia haja rasmi bungeni. Hata hivyo, spika wa Seneti Amason Kingi alisitisha mjadala huo akisisitiza kuwa hoja kuhusu waziri inaweza kujadiliwa tu baada ya kuwasilishwa rasmi kwa mujibu wa sheria.
Sometimes we make utterances which are not good. I listen to my apti, a very good friend that I respect, the cabinet secretary, really the Honorable Duale, making a comparison of two communities, creating one community as more superior than the others. I want us to avoid such. Such comments will drag this country back into the trenches where we were in 2007.
And the utterances of leaders in respect to coexistence between communities, Mr. Speaker, is alarming. I have heard, Mr. Speaker, and this question should go to all of us.
It is true that we want a peaceful country, we want a united country, and it is wrong for any leader to stand in any podium and discriminate any one community in this country.